Ugonjwa wa kisukari huenda ukawa ndio sababu kuu ya vifo vinavyotokana na virusi vya corona, huku kati ya vifo 184 vilivyoripotiwa angalau asilimia 15 vinahusishwa na magonjwa mengine ambayo mgonjwa amekuwa nayo. Kadzo Gunga anaarifu kuhusu ni kwa nini wanaougua kisukari wanahitajika kujichunga zaidi kuzuia kuambukizwa corona.
Thomas Nyandoro mwenye umri wa miaka 45 anahesabu dawa kutoka kwenye mkebe wake wa vidonge hivi, dawa ambazo amekuwa akitumia tangu mwaka 2008 daktari alipomfahamisha anaugua kisukari na shinikizo la damu.
Penye tuliweka kadi Chepsoo, wao walikosa hiyo dawa tangu January. Wanasema ni supply, lakini sasa sijui vile ilikuwa. Hata kufika jana nilikuwa hapo, hakuna district, hakuna
Changamoto hii pekee, gharama imeongezeka kupita kiasi.
Wenye pharmacist, machemist wanajua hii dawa hakuna. Huyu amekuja sasa hapa ndio mwisho wake, wanakuuzia 1000 na nikachupa kadogo.
Watu wanaoishi na ugonjwa wa kisukari wana mahitaji maalum kama vile kuhakikisha wana maji ya kutosha kila mara, lishe bora, dawa za kisukari kutumia kulingana na maagizo ya daktari. Ila wataalamu wanasema kuwa hatari ya kumpoteza mgonjwa wa kisukari punde anapoambukizwa virusi vya corona ipo juu. Kisa na maana,
Ugonjwa wa kisukari huwa unaharibu kinga ya mwili, unafanya zile seli za mwili hazifanyi kazi vizuri ya kupigana na virusi ama kuzuia virusi kuingia kwa mwili wa mwanadamu.
Let's say it's a Y-shaped receptor. It's what the virus has propensity to attach to. So every virus evolves and has the ability actually to attach and actually to migrate specifically to multiply better.
Kulingana na wanasayansi, kuwepo kwa protini aina ya ACE2 receptor kwenye viungo vya mwili kama vile mapafu, figo, utumbo na hata mishipa ya damu husaidia kukinga viungo kutokana na magonjwa ya kuambukizwa. Ila kinaya ni kwamba dawa wanazotumia wagonjwa wanaougua kisukari zikianza kutengeneza protini ya ACE2 receptor kwa wingi, basi huenda ikatoa fursa kwa virusi vya corona kuongezeka na kusambaa zaidi.
Uhusiano wa virusi vya corona na ugonjwa wa kisukari uko ni uhusiano wa juu sana, maanake vile virusi vya corona pia vinapenda wakati sukari ya mwili ya damu iko juu.
It means that you are more vulnerable because your body is very weak, and that's why those people who are having those underlying conditions that are higher risk of actually developing from a mild infection to more severe infection.
Wagonjwa wa kisukari wanatakiwa kuzingatia zaidi maelezo ya serikali kujikinga kutokana na virusi vya corona kama vile kuvaa maski, kuosha mikono na hata kuhakikisha hawatangamani na watu kwa makundi.
Kama hiyo matanga ilikuwa niende leo ya Mkristo wetu alipoteza mama yake, niliepa yani kujichunga, sio kwa kujichunga kwa yani kwa kuepa kwa ubaya.
Katika ripoti iliyotolewa na idara ya takwimu nchini, angalau asilimia 15 ya familia nchini zimenakili kuwa na magonjwa ya kisukari kati ya asilimia 18.2 walioripoti kuwa na mgonjwa ambaye anaugua magonjwa mengine. Huenda ugonjwa wa kisukari ndiyo sababu kuu ya vifo vya COVID-19 vinavyoripotiwa. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen, Nairobi.